Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mahali gani wadau wangu wa chaneli hii ya Maalim Madi? Mimi ndugu yenu Dr. Madi, Maalim Madi, Maalim Dr. Madi Al-Asrariji. Mara nyingine tena nakuja na siri ya kioo. Kama nilivyotangulia katika darasa la awali, kioo kina siri kubwa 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 sana, kina mapito mengi sana. Kioo ni swala la maarifa tu. Kama hujui basi kaa chini tukujuze. Aka kioo ni uchawi mkubwa sana. Kioo kina maajabu, kioo kina maajabu makubwa sana. Ndio maana ishauriwi kuweka kioo ndani ya nyumba, kuweka kioo wazi. Yeah, kuweka kioo wazi. Kioo ni mlango wa majini. Kioo ni mlango wa kwenda ulimwengu mwingine. Unapokuwa na vioo vyako, unaweka vioo ndani ya nyumba wazi, mara nyingi wewe unakuwa uishi maluelue. Sababu nini? Umeacha mlango wazi. Kioo kinakupeleka kwa ulimwengu mwingine. Kupitia kwenye kioo unaweza kupita kutokezea ulimwengu mwingine. Kioo kinaita mtu, kioo ni TV, kioo inafanya kila kitu, kinavuta pesa na mengineo mengi. Kioo kinaondoa maradhi, maradhi yoyote yale. Sasa darasa lililopita la kioo lilikuwa kuhusu kujifungua mikosi, nuksi, giza na mengineo yanayokusibu, kufungua yale, kifupi kufungua yaliyojifunga kwako, mambo yako yaliyokwama, kazi zimekwama, biashara zimekwama, maisha magumu, pesa hakuna, zimejifunga. Nikaelekeza namna ya kutumia kioo kujifungua, kioo na chumvi ya mawe. Darasa hilo litafute, lipo kwenye chaneli yangu, litafute utaliona. Leo nawapeni siri nyingine ya kioo katika kupona maradhi. Twende sawa. Utafanyaje? Chukua kioo, weka ndani ya beseni, mimina maji. Kioo kiangalie juu, kioo kinamulika kutoka ndani ya beseni, kimulike kuja juu. Kiweke kioo kiangalie juu, kifunue yani, kimulike ndani yale maji kiangalie juu. Kufanya hivyo kina attract nguvu katika ulimwengu, nguvu katika universe, kina connect na nguvu katika ulimwengu. Sasa hapo sasa na kina charge yale maji. Maji yanakuwa na nguvu ambayo wewe huwezi kuiona kutoka katika ulimwengu. Ndugu zanguni, yeyote mwenye maradhi yoyote yale anatibiwa haponi. Unakula dawa, dawa hasikii dawa, maradhi yoyote yale makubwa kwa madogo, mapresha na kuandama, kansa kuna kansa, una visukari, una sijui maradhi haya, upungufu wa kinga mwilini, unakula dawa, dawa zimedunda, dawa zimedunda, piga dawa, dawa wapi dawa, yani maradhi hasikii dawa. Kwa hiyo huwezi jua maradhi yako pengine inasababishwa na nguvu na ushirikina, yanatokana na ushirikina, yanatokana na majini, umeshatupiwa jini wewe. Unajua una pressure, kuna pressure ya kutengenezwa, pressure ya kulogwa, pressure inasababishwa na jini. Ama ni pressure kweli, pressure kweli, ama ni sukari kweli, lakini ile sukari, ama ni kansa kweli, lakini ile kansa inazidishwa na wale na viumbe walikuwa nao mwilini. Unakula dawa huponi. Ama ikawa ni kansa kweli ya halali, lakini inazidishwa na nini? Na viumbe hao. Na uchawi unapelekea ile kansa isipone. Ama ni kansa ya kulogwa. Yote inawezekana, yote hapo, sababu sayansi ya ulimwengu wa giza ni kubwa sana. Ina uwezo kumtengenezea mtu maradhi yakafanana na maradhi ya kawaida yaliyoko duniani. Mtu anaonekana na kansa, kumbe kansa ya kulogwa. Mtu anaonekana na ukimwi, kumbe ukimwi wa kulogwa. Kaonekana mtu ana malaria, malaria haimuachi kila siku malaria, kumbe malaria ya kulogwa. Pressure, kumbe pressure ya kulogwa. Yote yanawezekana. Sasa basi, hiyo maradhi ya kulogwa ama maradhi ya kawaida ya halisia, tumia isiri. Maradhi ambayo hayasikii dawa, yawe ya kulogwa ama ni ya kawaida, tumia isiri, utapona kwa Mwenyezi Mungu. Kutumia dawa utapona. Unaona maajabu ya hii nakwambia. Weka kioo ndani ya beseni, kiangalie kiwaki, kimulike kuja juu, mimina maji, chukua kisha chuchumaa hapo kwenye beseni, kama unataka kwenye kiti vyovyote vitavyokuwa. Chota maji kwa mikono yako miwili, yawe ndani ya mikono miwili kama vile kibakuli, mkono wako kama vile kibakuli. Semea yale maji. Mwenyezi Mungu, natumia siri na uwezo ulioweka katika maji na nguvu kutoka katika ulimwengu huu ambao umeweka katika maji. Umesema kama maandiko yako maji ni uhai, na umeumba kila kitu, na umejalia kutokana na maji kila kitu, umejalia kila kitu kuwa hai kutokana na maji kuwa hai, na umejalia katika kila kitu cha kiumba kutokana na maji kuwa hai.
Kwa uhai wa viumbe hutegemea maji, kama ambavyo umesema katika maandiko yako. Na mimi nakuomba Mwenyezi Mungu kwa maji haya na siri na nguvu zake zilizoko unazoweka katika maji haya, niponyeshe maradhi yangu, nihuishie uhai wangu, nihuishie afya yangu katika mwili wangu. Maji haya yakawe tiba ya maradhi yangu yanayonisibu katika mwili wangu. Amin. Kunywa maji haya yakawe ponyo, maji haya yakawe tiba ya maradhi yanayonisibu katika mwili wangu. Kisha maji hayo, kunywa maji hayo, unakunywa, kunywa, kunywa, yafanye na maji yako ya kunywa, kutwa kunywa, kunywa, kunywa. Weka kwenye dumu, hifadhi kwenye chombo, kile kioo kitoe, maji hifadhi kwenye chombo, unakuwa unakunywa kunywa ile maji. Utaniambia ndugu yangu, utaleta mrejesho, utapata nafuu kubwa, maradhi yatapoa na yatakupona kabisa. Dawa zitafanya kazi unazotumia za hospitali hizo unazopewa zitafanya kazi na utapona, utashangaa maajabu. Na kama ilikuwa ni maradhi ya nguvu za giza, itaondoka papo hapo, itaondoka. Kama ni maradhi ya hospitali ya kwa sikii dawa, dawa zitafanya kazi na utapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa siri ya maji. Mungu anasema na Qurani, na tumejalia kila kitu kutokana na maji hai kuwa hai. Waja'alna kulli shay'in min al-ma'i hayy. Tumejalia kila kitu kuwa kutokana na maji kuwa hai kila kitu. Kwa uhai wa vitu vyote ulimwengu na ulimwengu huu, uhai wake ni kutokana na maji. Ndio maana asilimia 75, si sabini na ngapi ya ulimwengu ni maji. Asilimia 70 na kitu ya mwili wako pia ni maji. Mwili wako asilimia 70 na kitu ni maji. Hivyo vivyo hivyo ulimwengu huu na dunia hii asilimia 70 na kitu pia ni maji. Sasa unaona, kwa uhai wetu kutokana na maji. Bila maji hakuna uhai duniani. Sasa hiyo ni darasa nyingine, sitaki kusoma soma haraka pake sasa hizi. Basi fanya hivyo, utaona hiyo siri ndugu yangu, utaletea mrejesho mwenyewe. Wa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.